Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy, na leo tuna topic au tuna mada ambayo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia ndoto juu ya maji yanayotiririka kutoka aidha kwenye koki, mlimani au mabonde au sehemu yoyote. Ukiota ndoto yoyote ya maji yanayotiririka yana maana gani kibiblia? Inawezekana kwenye maisha yako ulishawahi kuota hiyo ndoto na bado inakuchanganya na kukuvuruga akili. Hivi nikiota ndoto ya maji ina maana gani? Sasa baada ya hapo, kabla ya kuangalia maana, tusome neno moja kutoka Yohana sura ya 4 mstari wa 14, anasema kwamba walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hatoona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Kwa hiyo ishara ya maji bila shaka umeshaiona. Sasa nataka tujue kwamba unapoota ndoto ya maji yanatiririka aidha kutoka ziwani, kwenye mlima, kwenye koki ya maji, labda ni kisimani, unapoona ndoto ya hivyo, kuna tafsiri zake. Kwanza, tafsiri zake ni kwamba ni ishara ya kurudi upya, kusonga mbele au kuendelea. Lakini pili ni ishara ya afya njema, kwa sababu ishara ya maji yanayobubujika, maji yanayoshuka, maji, mvua ni mvua ya baraka au kitu chochote kinachohusiana na maji kububujika. Ina maana kwenye ndoto huwa ni maji ya baraka. Ndio maana ukifuatilia Naamani akiwa na ukoma akamwambia nenda ukajichovye kwenye mto Jordan utapona. Akamwambia mwingine alivyo mpaka matope kwenye uso akamwambia nenda ukanoe nawe kwenye mto Siloamu nawe utaona, akaenda. Kwa hiyo pia ni ishara ya afya njema. Lakini pia ndoto ya maji yanayotiririka ni ishara ya kutakasika na kung'ara, kusamehewa dhambi. Nne ni ishara ya amani na furaha. Tano ni ishara ya kukua kiuchumi na kuinuka, na kuishi kwa muda mrefu. Ina maana Mungu anakuonyesha kwamba utakuwa ni chemichemi, maji yatiririkayo, maji ya baraka. Saba inamaanisha pia kwamba ni mwanzo mpya, unaanza upya kwenye mambo ya msingi. Lakini cha nane ni kwamba matatizo yako yanaondoka, unapata uponyaji. Tisa ni kuondokana na hisia hasi. 10 ni kitu fulani kitaisha haraka, labda kuna kipindi kigumu cha maisha unapitia, au changamoto fulani unapitia, au hasara fulani ilikukumba, hicho kipindi Mungu anakuonesha kitapita. Lakini 11 ni zawadi ya Mungu kwenye maisha yako. Maji huwa ni maji ya baraka yanayobadilisha, yanayohuisha na kuwafanya watu watakasike. Sasa kuna namna mbalimbali maji yanavyoweza kuonekana. Kwanza, maji unakuta yanatiririka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Ukiota ndoto kwamba maji yanatiririka kutoka kama upande huu kwenda upande huu, kutoka aidha mashariki kwenda magharibi au kutoka mashariki kwenda magharibi, hii ina maana gani? Ina maana kwamba kuna mpango wa kuja kusafiri kwenda nje ya nchi au sehemu tofauti, iwe ni kimataifa, yani kuna connection ya kuja kuwa ni mtu wa kimataifa au kuja kusafiri kwenda sehemu. Ina maana hapo ni mpango wa Mungu kwamba utatoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Lakini pia unapoota maji yanatoka kwenye koki au tepu, ni kama yanatoka kwenye koki au tepu inapofunguliwa, hapa inamaanisha kwamba unajisikia kutulia katika changamoto. Hiyo ni nguvu na upako kutoka mbinguni, kwamba tena unashangaa Mungu ataanza kukuhudumia. Lakini 10 nyingine kwamba kama unaota unaona maji yanatoka juu, let's say ni mvua, kama mvua inatoka juu au ni kutoka, yani yanabubujika kutoka juu kama yanashuka chini, hii ina maana kwamba kuna kitu kizuri kipo kinakuja. Lakini nyingine, kama unaona maji yanatiririka kutoka mlimani, hii inamaanisha kwamba ni ishara ya kimungu kwamba hiyo Mungu atakufanikisha. Ina maana atanyesha mvua ya baraka, atatoa mlimani, mlima wa Bwana utanyesha mvua ya baraka au utaleta baraka kukumiminikia wewe. Lakini pia unapoota kwamba maji yameacha kutiririka, muda mwingine unaweza ushangae, uliona kama maji yanatiririka, baadaye yanaacha kabisa, hayatiririki. Hapo ina maana kuna hasara au kuna rosi au kuna uhaba au kuna tatizo litaanza kukuandama kwenye maisha. Lazima uwe tayari kumwomba Mungu kama kuna mpango wa adui wa kutaka kusitisha mafanikio yako usiweze kufanikiwa. Lakini kama pia unaota kwamba kuna maji yanatiririka ndani ya nyumba, kama ni ndani ya nyumba, maji kama yanatiririka yanapita ndani ya nyumba, ina maana hayo yawezekana ni mashambulizi ya kiroho yanakuja kuharibu familia, kuharibu maisha yako na kukufanya sasa upate madhara. Kwa hiyo unahitaji kuomba msaada wa Bwana. Lakini nyingine pale unapoota ni maji machafu yanatoka kwenye tepu, unaweza ufungue tepu au ukute ni kama tepu ilikuwepo au maji yanatiririka, unashangaa ni maji machafu, ita yanatoka mlimani lakini ni maji machafu, au yanatoka kwenye sehemu fulani lakini unashangaa ni maji machafu. Hii inamaanisha kwamba kiroho hauko vizuri, uko mchafu. Sasa lazima uangalie matendo yako ni yapi yanayokutenga na Mungu, lakini pia uweze kukanseli. Kuna mipango ya adui inaweza, au kuna roho chafu zinakuja kukushambulia. Lakini pia unapokunywa maji safi kwenye koki, unapokuta kwamba umekunywa maji ambayo ni safi kutoka kwenye koki ya maji, hapo ina maana kwamba Mungu anakuosha dhambi zako, lakini pia unapata uponyaji na kibali. Lakini unapokuta unachota maji juu kwenye tepu, unakuta ulikuwa umesimama kama unachota maji juu kwenye tepu, hii ina maana kwamba yanatoka aidha ni mlimani au muda mwingine yanaporomoka. Unachota mlima kwenye tepu au unachota mahali pa juu, kama ni kwenye kilima au ni kwenye maporomoko fulani ya maji, ni kama unachota hapo, jua unapokea taarifa njema na utafanikisha. Kwa hiyo ina maana Mungu anakupa taarifa njema, anakupa promotion na vitu vizuri. Lakini unapoota maji yana flow, kama yanatiririka tu, hii inamaanisha kwamba ni ishara ya maendeleo, kuzidiwa, kufanikiwa, kupona, kusafishwa na kufanywa mtu mkuu. Kwa hiyo ndo hapo lazima uangalie ni maji ya aina gani, ni masafi, ni mazuri au ni mazuri. Kama ni masafi safi, hapo jua Mungu anamwaga baraka juu yako. Lakini kama ni machafu, jua hapo kuna vitu lazima uvifanye ili Mungu akutakase na uzidi kufanikiwa na kuwa karibu na Mungu. Sasa baada ya hapo, nakuwa na kushauri, pitia hivi vifungu vya Biblia ukavisome vizuri kwanza. Yohana sura ya 4 mstari wa 14, Isaya 14:3, Mathayo 10:42, Waibrania 10:22 na Isaya 49:10. Narudia tena, Yohana 4:14, soma Isaya 44:3, soma Mathayo 10:42, soma Waibrania 10:22, soma Isaya 49:10, soma Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa kwanza hadi wa pili, soma Ezekia 36 mstari wa 25 na 26. Sasa baada ya hapo ya kuota ndoto ya maji ambayo ni masafi, ukiona masafi, shukuru Mungu, mtukuze Mungu, omba yote kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya ndoto hii, napokea baraka zako, napokea kufunguliwa kwako, napokea kutakasika kwako, lakini pia napokea mafanikio yako na kibali chako. Lakini kama ni maji machafu, ina maana muombe Mungu akanseli kila mipango yoyote ya giza, na Mungu akusaidia, akupe neema ya kuweza kusafishika na kuondolea kila mipango na roho chafu ambazo zinakuwa zikikushambulia, zikikutenga na Mungu. Baada ya hapo, amini Mungu amekutendea, amekubariki, amekufanikisha. Shukuru Mungu, mtukuze Mungu na mwadhimishe Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.